Mimi nilipenda kutafsiri of course. Nilikuwa napenda sana kuangalia movie zamani wakati walipokuwepo wazee wetu. Unajua hii fani ni ya muda mrefu sana na imekuwa ikijificha sana ndani, hata iko kama haipo lakini ipo, lakini kitu cha muda mrefu kina miaka mingi sana. Takriban kama miaka kama so 25 30 hivi kitu kilianza kipindi. Sasa wakati huo tulipokuwa vijana wadogo tulikuwa tunapenda kwenda kuangalia kwenye mabanda ya video kule. Sasa kule na mimi nikaanza kuvutiwa, nikaona mbona naweza nikajaribu na mimi nikafanya siku moja.
Yeah, hapo hapo umesema kwamba ulikwenda kwenye mabanda ya video na check. Tunafahamu zamani kati ya watafsiri wa mwanzo mwanzo sana ni Lufufu marehemu Derrick Mkandala. Amekuinspire kiasi gani yule mwamba ambaye kimsingi kwa miaka ile aliona hii fursa ipo yani?
Of course yule ndo baba wa hichi kitu yani, ndo alikianzisha, lakini pia tofauti na Rufufu kulikuwa kuna wengine wengi hawafahamiki, ni vile tu kwamba sasa Rufufu alikuwa mjini zaidi, alikuwa tayari kwa Dar es Salaam anafahamika, ikawa rahisi kupitia teknolojia akajulikana. Lakini kuna watu ambao of course mimi sikuwa namfuatilia sana Rufufu, hata ukiangalia tafsiri yangu ni tofauti na Rufufu, ingawa hapa Dar es Salaam wako wengi pia wanafanya kama Rufufu. Mimi kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Boss Njige. Sijui kama kuna watu wanamfahamu, lakini huyo mimi nilikuwa napenda sana kuangalia movie zake. Yaani zamani tulikuwa tuna siku ya Jumapili ndo tunakwenda kuangalia show. Kwa unakuta mahali kimebandikwa karatasi nyeupe afu imeandikwa na maandishi mekundu pale, hapo chini inaandika DJ Boss Njige.